Kijana yoyote, binti yoyote, chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Chagua hivi leo utaishi maisha ya kutenda mema au ya kutenda mabaya. Ila mimi niko hapa kukwambia chagua maisha ya kutenda mema. Ni maisha ambayo hayana hasara, ni maisha ambayo yana heri sana. Ni maisha ambayo yana heri sana kuliko maisha ya kutenda mabaya. Hayana presha yoyote. Ni maisha ambayo ukiyaishi, ukiwa ni mtu wa kuwafanyia wengine mazuri, ukapambana kuwafanyia wengine mazuri, ukapambana kuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri, ni maisha yenye heri sana kuliko maisha ambayo leo hii utapambana usiku na mchana kwamba mimi kijana au binti niwe sababu ya kuharibu ndoa ya mtu, au yule kaka yule dada lazima apite kwenye 18 zangu, nikiwa kama mdada lazima nichune wanaume 15. Hapana. Kuzini zini kokote kama mbwa hakutakufanya pengine leo hii uwe na heshima. Utaheshimika kwa sababu ya mema tu. Chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Utamtumikia nani? Mimi hapa nipo kukuambia chagua kufanya mema. Sikwambii endelea kufanya mabaya. Mimi nakwambia geuka. Binti, kijana, acha kuzinizini kama mbwa, upo kanisani, acha kuendekeza zinaa, mtu yoyote yule. Madamu uliumbwa na Mungu, uko duniani, usiendekeze zinaa. Hivyo tu mtu wa Mungu, chagua leo hii ni nani utakayemtumikia. Mimi naona utakuwa na heri sana mtu ambaye utakuwa umechagua maisha ya kumtumikia Mungu. Heshima yake sio heshima ya kuanza kutafutiza. Pengine mpaka wanasema niheshimu, niheshimu. Hapana. Utaheshimika kwa maisha yako, kwa matendo yako, kwa mienendo yako. Ndio kitakachokufanya uheshimike. Moja ya mtu ambaye leo hii mahala popote anasemwa kwa sifa yoyote nzuri ya maisha aliyoyaishi, maisha yasiyo na ukakasi, shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Japo katika kusema kwingi tunasema huko moyo ukiwa unauma, maumivu ya kiwako, lakini binafsi huwa anasema Mungu ninakushukuru sana kwa maisha ya shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Kinachompa heshima leo hii ni maisha yake ambayo alikuwa amechagua. Alichagua kuishi maisha ya kumtumikia Mungu akiwa kama binti ambaye ameishinda zinaa katikati ya kizazi ambacho kimejaa zinaa tu. Yaani binti kijana yoyote kanisani, unakuta binti au kijana anaulizwa Mungu akufanyie nini? Wa kike, Mungu anipe mchumba, Mungu afanyaje? Ila kusema Mungu nisaidie niyo mtu wa kufikiri vizuri, kufanya vizuri, sasa bora kupambania watu wengine wajisikie vizuri. Hicho kitu huwa hatuhangaiki nacho, lakini kitu tunachohangaika nacho zaidi ya Mungu akufanyie nini? Mungu anipe mchumba, Mungu afanyaje? Lakini mimi nakwambia chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Mimi nipo hapa kukuhamasisha kuchagua njia njema ya kumtumikia Mungu tu. Amen, amen.
Ya uyoga. Nguvu ya uyoga haizuiliwi na marumaru, nguvu ya uyoga haizuiliwi na zege, wala haiogopi kupasua kichuguu. Sasa hii ni nguvu ya binti.
Kumbe ni Sifa fulani, mtu fulani, simple looking but tough in working.